Swala hili la pamba, kwa sababu tumehamia kwenye kuhamasisha kuwa na kilimo hai kwenye zao la pamba ambalo ni zao muhimu sana kwa wilaya ya Maswa na mkoa wa Simiyu, niliamini kwamba tunaweza tukawashawishi wakulima wetu wakawa wengi wakahamia kwenye kilimo hiki, kilimo hai, kwa sababu kilimo hai ina manufaa sana. Manufaa mojawapo ni kwamba ukipiga dawa kwa mfano kwenye mazao yetu unaua nyuki ambao ni muhimu kwa uchavushaji wa mazao, lakini kilimo hai inaweza ikasaidia kuhakikisha kwamba viumbe vingine hawafi kwa sababu ya kutumia aina hii ya mbolea au kemikali zinazotokana na mimea iliyotengenezwa kwa mimea iliyotengenezwa vizuri kwa njia za asili. Sasa je, zao la pamba tunayo tija? Kwa sababu changamoto niliyoona wilaya ya Maswa tunalima maeneo makubwa sana ya pamba, lakini tija ni kidogo sana. Sasa nyinyi watu wa kilimo ndio watu wa kwanza kutusaidia kwamba tuongeze tija ili mkulima aweze kupata hela. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kuwawezesha kuwapa na pikipiki. Wote mmekuja hapa naona pikipiki za serikali. Sio kwa bahati mbaya, zinatakiwa zilete tija. Zilete tija kwa mwananchi na taifa. Kwa sababu mwananchi akizalisha, tukiuza pamba ya kutosha, tunapata fedha za kigeni, mwananchi anakuwa na income na taifa linakuwa na mapato. Sasa changamoto tulionayo tofauti baadhi ya maeneo, tofauti ya mtaalamu na mwananchi wa kawaida ni ndogo sana. Wataalamu weka utaalamu masikioni kama heleni. Unajua uzuri wa heleni anajua mwingine, sio wewe. Nyinyi wataalamu, mimi nashukuru nimewaona. Tupambane tukuimarishe tija kwenye kilimo hai ili wananchi waone kwamba kuna faida ya kilimo hai. Na wale ambao bado hawajahamia huko pia waendelee kutumia teknolojia vizuri ili na wao wawe na tija. Hapo ndio tunaweza kusaidia taifa letu. Tusipokuwa wazalendo, taifa hili halitasonga mbele. Kwa hiyo tija ni muhimu sana. Kwa hiyo tukafanye kazi kwa bidii, tushikamane. SM Holding,
Ndio.
Mimi nawashukuru kwa kazi kubwa mnayofanya, na nitaita makampuni mengine. Huwezi ukawa na kampuni iko kwenye wilaya mchango wake tu ni kilimo tu. Unatakiwa uzalishe pia na huduma. Ukitoa maji kwa umma ni huduma muhimu sana, kila mmoja anatumia maji. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hili mimi nawapongeza na mwambie mkurugenzi aje ofisini tuongee, ili basi tuwape na cheti cha pongezi kwa sababu mnaisaidia wilaya hii ya Maswa na wananchi kupata huduma ya maji. Mnasaidia juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kushirikiana na serikali mnavyochimba visima vya maji.
Kwa majina naitwa Godfrey Charles Anyimike Mwakatundu. Ni ISS manager wa kampuni ya SM Holding. Tupo hapa katika ukumbi wa Peace Hotel hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kilimo hai. Lakini mafunzo haya yana tija sana kwa mkulima, kwa sababu ni mafunzo ambayo mkulima akiyapata, kwanza tunakuwa tumempunguzia gharama za uendeshaji wa shughuli zake za kilimo, lakini pia kutakuwa na premium price au malipo ya nyongeza ambayo mkulima anakuwa ameyapata pale ambapo anakuwa amekidhi vile vigezo vya kilimo hai. Kwa hiyo tunaendesha hii programu katika vijiji vingi katika wilaya hii ya Maswa, lakini pia huwa tuna wilaya ya Busega pamoja na Meatu. Lakini kwa kuanzia mafunzo tumeanzia katika wilaya hii ya Maswa. Lakini pia hatufanyi tu hayo mafunzo, bali tuna program tofauti tofauti ambazo zinatusaidia kuwafikishia huduma katika jamii tofauti tofauti ambazo huwa tunafanya nazo kazi. Kwa mfano, katika kijiji cha Sangamwarugesha tuna mradi wa uchimbaji wa visima, automated borehole.
Kwa vile visima vinaenda kusababisha kwamba wale wakulima wetu na wale wananchi wote wa kijiji kile waweze kupata maji yaliyo safi na salama. Lakini pia tuna mradi mwingine katika kijiji cha Mwamitumai ambacho kipo katika kata ya Ipililo.
Katika jitihada za kuongeza tija kwenye zao letu la pamba, tunashirikiana na wadau wetu anayeitwa SM Holding ambao tunaendesha leo mafunzo ya kilimo hai, ambao kilimo hai ina faida kubwa sana kwa jamii, ikihusisha utunzaji wa afya ya udongo, vile vile ikihusisha afya ya mtumiaji, kwa sababu inaepuka utumiaji wa makemikali ambayo inaweza ikasababisha afya mbovu, makansa kwa mwili.